Ya, BabaLevo, leo tupo hapa Sinza Mori ambapo amepewa ubalozi mwingine tena. BabaLevo, deals zimekuwa nyingi sana. Kwanza sofa, hongera sana kwenye hili.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuona Mwenyezi Mungu ananifungulia riziki, unapata deals mbalimbali, unakuwa balozi wa makampuni mbalimbali. Hiyo nashukuru. Kwa sababu unajua mimi mara nyingi nimekataa sana deals za kuongelea mambo ya maduka, kwa sababu nishaongelea maduka mengi, alafu mwisho wa siku ikawa ni vitu vya hovyo tu vinakwenda kutokea. Lakini nilikaa na bosi huyu anaitwa Glory, baadaye nikagundua kwamba vitu anavyoleta ni original kutoka Ujerumani, na Watanzania wengi wanataka vitu original, sababu sisi unajua hatuna hela ya kununua vitu kila siku. Wanataka ukinunua leo uvae mpaka kiatu chenyewe kiseme nimechoka, au sio bwana? Sasa kwa sababu hivi ni viatu ambavyo vinatoka original kutoka Ujerumani na ni nguo zinatoka Ujerumani, hata nguo za watoto zinatoka Ujerumani. Nguo alivaa mzungu Ujerumani na wewe unaipata huku kwa bei ambayo iko ya kamseleleko. So that's why nimesaini naye na tumekubaliana tufanye kazi kwa pamoja, na mimi nitakuwa kazi yangu ni kumtangazia biashara yake, kuhakikisha watu wanajua vitu original vilivyomo ndani ya Glory Pambakali iliyopo Sinza Mori.
Sawa, BabaLevo, tunataka kusikia kama msanii ambaye pia na imani pia unafurahi manufaa ya baadhi ya wasanii wenzako. Tuambie kuhusiana na comment yako. By the way, uliona msanii mwenzako Harmonize alifanya show moja kubwa sana pale Tabata shule, Afro East Carnival, moja kati ya show moja kubwa sana. Pengine labda kupitia TV ambayo ulikuwa nyumbani unaangalia, umeonaje ile show?
Kwanza mimi sijaangalia kupitia TV, ilionyeshwa TV gani?
Clouds walionyesha, hata hizi baadhi ya media zilikuwa zina post kupitia online TV.
Mimi sijaangalia kupitia TV, ila nachokijua show ilitangazwa itafanyika siku mbili mfululizo, yani leo na kesho, day 1 na day 2 kama ilivyo kule O2 Arena. Lakini kilichofanyika mimi ni sound check. Ni sound check all in all.
Watu perform BabaLevo, hujaona performance kubwa ya Harmonize, performance kubwa kabisa jinsi ambavyo aliingia.
Na nimesema ninarudia tena. Nimeanza kuselezea cha kwanza kwamba ilitangazwa show itafanyika siku mbili. Au sio bwana? Na itakuwa yani ukumbi utajazwa leo na kesho. Lakini nikagundua kwamba ilifanyika siku moja. It's not big deal. Tunajua kwamba inawezekana ilishindikanika kujazika siku ya kwanza ikabadilishwa ikawa sound check. Not bad. Cha msingi tumpongeze, amefanya show yake shule pale. Asoma kama alitoza viingilio au aliruhusu ile fungulia mbwa, hatuwezi kujua. Asoma kwa sababu hatukuwepo pale mlangoni. Au sio bwana?
Lakini pia amefanya vizuri.
Amefanya, tunashukuru, tunasema inshallah. Ila sijapenda kuona watoto wadogo wanapelekwa usiku mamoto, mtoto anaonekana analia. Ile sikuipenda. Niwe in my heart deep kabisa. Sikufurahishwa na namna ya kumtumia mtoto vile kwenye matamasha usiku mwingi, mtoto analia, anafanyaje? Kwa sisi ambao tunajua haki ya watoto, sikufurahishwa.
Unamshauri nini Harmonize kupitia hilo ambalo pia amepanda na mtoto wake kwenye stage?
Mimi sio kazi yangu kumshauri yeye. Yeye aende kufanya hivyo, mamlaka itamfuata. Aendelee yeye akiendelea
Sawa
kupandisha watoto atapambana na mamlaka za serikali, utetezi wa watoto.
Okay, sawa BabaLevo, mara nyingi tunakuonaga unamwandikia Shishi nyimbo nyingi na ametoa nyimbo yake juzi kati ambayo pia amemshirikisha Barnaba, nadhani pia umeiona. Yes. Na kuna baadhi ya lines ambazo amezimba mle ndani, amemuimba Uchebe, lakini pia amezungumzia mambo ya Alikiba kidogo. Unazungumziaje kuhusiana na nyimbo ya Shilole ambayo pia imetoka hivi karibuni?
Wimbo kama mwimba Uchebe, mimi sijasikia jina la Uchebe, lakini aliandika ule wimbo ni Barnaba.
Amesema fundi gereji.
Mimi nimemwandikia Shilole nyimbo karibia 5 nyuma, na this time alipaswa kubadilisha ladha, kwa sababu mimi nyimbo hizi za kama za design hiyo za kidole juu mimi siziwezaki. Kwa hiyo ilibidi arudi kwa Barnaba akapate hiyo ngoma. Mimi nachokiona tu ngoma ni kali, video ni kali, na kama amemuimba Uchebe ni sawa, kwa sababu alishamsema wanao sawa. Yoyote aliyeimbwa mle ni sawa, kwa sababu hata wao wamekuwa wakimtumia Shilole kama ngazi ya wao kutrendi mara kwa mara. So kwangu mimi sioni kama ni big deal, naona ni sawa.
Lakini wengine wanasema comment, wanasema BabaLevo nyimbo ya Shilole sio nzuri kivile kama ambavyo tulivyokuwa tunaona Shilole mara nyingi BabaLevo anamwandikia.
Sasa hiyo ni comment za watu na Mimi nachojua kuna watu wanaweza kusema mbaya na wengine wakasema nzuri. Hiyo inatokea, sio wenyewe tunachapa mangoma, watu wanazungumza hivyo. Wote wasanii wote wanachapa mangoma, watu wanazungumza hivyo. Cha msingi na cha muhimu ni wewe kusimamia ngoma yako ikae katika level. That enough.
Anaendelea na promotion ya nyimbo yake. Tumeona alikuwepo Clouds na kuna clip imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mwijaku akicheza na Shilole na Mwijaku alikuwa anataka kukumbatia. By the way, Romy alimind kutokana na ile situation ambayo pia Mwijaku ameonyesha. Kama shemeji kwa Romy, wewe rafiki yako mkubwa Shilole, unalizungumziaje ile moment ya Mwijaku kumkumbatia Shilole?
Kwanza mimi niseme Mwijaku kumkumbatia Shilole, wanakumbatiana sana tu. Sio mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo swala la Romy kumind eti Mwijaku kumkumbatia Shilole, hiyo najua Romy hawezi kumind kwa sababu namjua Romy namjua shemeji yangu, ni mtu mwenye akili timamu. Au sio bana, labda awe ameamua kujifanyisha kumind tu kufanya mke wake aendelee kutrend. Lakini pili, Mwijaku apunguze shobo. Mwambwamu yule. Kwa sababu unajua Mwijaku, nitakwambia kitu kimoja. Tulienda naye Kigoma. Akaamini kabisa kama BabaLevo Kigoma hapendwi. Alichokutana nacho akili imemuingia. Akili imemuingia. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu, yule ni mke wa mtu, apunguze shobo naye. Au sio bana? Sisi mimi Shilole ni dada yangu, kwa nikidili naye nitadili naye kama sister. Lakini kuna muda, kuna sehemu siwezi kufika kwenye mambo yetu ya mimi na Shilole.
Kwa mfano ingekuwa Shilole ndo mkeo amekumbatiwa hivyo na Mwijaku, ungemfanya nini Mwijaku?
Sasa Mwijaku ana maajabu gani? Ndugu yangu, Mwijaku ana maajabu gani? Tumeona video yake yuko na nani yule, sikuwa ni nani? Ni nani na nani? Hamna kitu. Uliona kuna chochote alichokifanya? Ndo connection ambayo ilikuwa ni ya hovyo hovyo hovyo. Sasa tukipata connection mna enjoy watu, mnaona mambo mazuri. Connection ya Mwijaku ilikuwa ni mtu wa hovyo. Sio bwana. Nakwambia kweli. Ni bora hata ile ya nani yule Mama J. Kuliko hii ile ya Mwijaku ndio ilikuwa connection ambayo haina mvuto wowote, hatukuenjoy watu wa connection.
Sawa, BabaLevo, tunaelekea kwenye uzinduzi wa 4 na promotion imekuwa kubwa sana, tukipita kwenye mabango mengi sana, hasa posta kule na mitaani tofauti tofauti. Watu wanasema Baba Levo, I mean Diamond Platnumz ana invest promotion kubwa sana. 4J ikija haina maajabu, tutaichukuliaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na narudia hili na ninaomba muwafikishie Watanzania wote. Diamond Platnumz ndio msanii mwenye hela nyingi kuliko msanii yoyote East Africa. Hakuna msanii, hayupo anayemfikia kwa hela. Kwa hiyo hamwezi kuwa mnamzuia Diamond asifanane na hela zake. Hiyo mnataka kumzuia Diamond asifanane na hela zake. Umeona bwana? Ukiwa na hela, ukiwa una kitu, utakuwa hauna kitu. Ukiwa na hela lazima mruhusu mtu afanane na hela zake. Promotion hii ya poster wapi wapi, hiyo ni kufanana na hela Diamond. Na Diamond hiyo hii EP ya 4 imetolewa katika nyimbo zaidi ya 200 alizonazo. Amechambua akasema hizi chache ngoja niwapelekee mashabiki wangu wakaone. Au bwana. Na soon sasa hivi nachotaka kukifanya sasa hivi, nataka kuwa nawaelezea kila hatua ya Diamond. Kila hatua. Kama sasa hivi yuko ofisini, sasa hivi yuko nyumbani, sasa hivi yuko Nigeria. Alikuwa Nigeria juzi. Amekaa Nigeria, ameshoot video zaidi ya 2 na wasanii wakubwa wa Nigeria, video karibia 4 zimeshutiwa kule. Umeelewa vizuri? Na zote hizi hazimo kwenye EP. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nitakuwa nawasaidia Watanzania kuwapa update ya Diamond Platnumz.